Taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania inasema taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linapenda kutoa taarifa ya tukio la watoto wawili kufariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya kupigwa na radi. Tukio hilo limetokea Agosti 7 mwaka huu 2025 majira ya saa 7 na dakika 30 mchana, mtaa wa Bulola A, kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela, wakati bibi wa watoto hao aitwaye Grace Paulo Kateti mwenye umri wa miaka 52 mkazi wa Bulola akiwa anapika chakula cha mchana chini ya mti uliopo jirani na nyumba yao ndipo alipopigwa na radi hiyo. Waliopoteza maisha ni Mwasi Michael Mwasi mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Bulola, na Charles Michael Mwasi mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la 2 shule ya msingi Bulola. Aidha, aliyejeruhiwa katika tukio hilo ni Grace Paulo Kateti mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa mtaa wa Bulola, na miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa uchunguzi na majeruhi anapatiwa matibabu katika kituo cha afya Buzuruga. Chanzo cha tukio hilo ni mvua iliyoambatana na upepo, ngurumo na radi ambazo ilisababisha madhara hayo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linatoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari kubwa hasa katika kipindi cha mvua zinazoambatana na radi kwa kukaa ndani wakati mvua na upepo mkali. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.